Karibuni sana kwenye Global Daily Update. Nachukua fursa hii kuwashukuru nyinyi, ni watu wa maana sana sana katika hii channel. Mungu azidi kuwabariki. Ninakuomba karibisha rafiki na rafiki akaribisha rafiki yake. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na kuomba, nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, share na Mungu atakubariki. Mambo inazidi kumharibikia Mheshimiwa William Ruto. William Ruto kila kuchao anazidi kupoteza. Tazama hii barua. Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Profesa Machogu alisomewa na waombolezaji katika kwenye mazishi jijini Kisii County. Wakati Mheshimiwa Profesa Waziri wa Elimu Mheshimiwa Machogu alikuwa anasoma barua ya rambirambi ya Mheshimiwa Rais William Ruto, mambo ilimwendea sege mnege. Kisa na maana, madai ambayo inadaiwa ya kwamba katika kwenye ile mazishi ya kwamba tumechoka na ahadi mengi ya Mheshimiwa William Ruto, tumechoka na kutenga, bali tunahitaji fedha. Kisa na maana, inasemekana ya kwamba Mheshimiwa Profesa Machogu alisomewa na wale waombolezi kwa sababu karo ya shule imepandishwa maradufu. Machogu alijipata kwenye njia panda kwa sababu ya tabia ya bosi wake, ya kwamba wananchi wakamwambia kwamba tumechoka na tunahitaji maendeleo, tunahitaji fedha ya elimu, tunahitaji basari, tunahitaji ile mkopo ya university, chuo kikuu. Ndugu yangu, kila kuchao Mheshimiwa Daktari anazidi kupoteza katika kwenye ile ngome ambayo alikuwa anadhani ya kwamba atanasa na atazidi kukwama naye. Kumbuka Mheshimiwa William Ruto alipokuwa jijini Nyeri mwaka jana 2022 mwezi wa 10, wale makazi wa Nyeri walimsomea mheshimiwa na mheshimiwa naibu ya rais. Kwa sababu gani? Hulka ya mheshimiwa rais kuzidi kutenga jamii yao na kuzidi kuahidi na biashara zao inazidi kuharibika kila kuchao, ya kwamba waliposema ya kwamba UDA wakamjibu ya kwamba Azimio, kisa na maana wakalifunga ile sauti ya wale vijana ama wale waliohudhuria katika kwenye ile mkutano yao. Ndugu yangu, mwaka huu Mheshimiwa William Ruto alipokuwa jijini Meru, pia yale yale ikafichuka na ikajitokeza tena kimasomaso tena ukweli ya kwamba alipokuwa anajaribu kunada sera yake ya chama yake ama ya serikali lake, vijana na wamama walikataa ya kwamba hatutaki shilingi 500, tunataka pesa ya kusomesha watoto wetu, pesa ya kusomesha mali zetu, na tunataka miradi na tunataka biashara yetu inawiri. Ndugu yangu, tufululize tena moja kwa moja hadi jijini Laikipia County, ambapo inajulikana ya kwamba ni mahali ambayo watulivu. Mheshimiwa alipofika kwenye Laikipia County, kwa sababu governor aliye kule imechaguliwa na chini ya chama chake cha UDA. Amini usiamini, governor mwenyewe hakuhudhuriwa katika kwenye ile mambo ya mpango ya William Ruto ya kunada sera ya serikali ya Kenya Kwanza, ya kwamba governor alimtoroka mheshimiwa rais akihusika kwenye katika ile msafara zake katika kwenye jijini Laikipia. Ukweli ambayo inajitokeza kwamba mheshimiwa alipokuwa jijini Nanyuki Town, wale watu wakazi wa Nanyuki hawakuwa haja na mheshimiwa rais, ya kwamba mheshimiwa rais alikuwa anajibu, anaongea, lakini kila mtu amejipa shughuli. Kisa maana tunaleta tena ya kwamba Mheshimiwa Machogu alikimbizwa hunyo hunyo na akasomewa ya kwamba hatutaki sera ya William Ruto kwa sababu haina faida sisi kama Kenya. Ndugu yetu, ukweli inadumu miaka na mikaka, lakini uongo inayeyuka Kama sukari ikinyeshewa ama kama chumvi ikinyeshewa. Ndivyo ilivyo serikali ya Kenya Kwanza na Mheshimiwa Daktari William Ruto, ya kwamba yale uongo aliyenadi naye wa Kenya akamapata wa Kenya imeanza kuyuyuka polepole kwa mikono ya Mheshimiwa Daktari William Ruto, ya kwamba ni ngumu kuuza Mheshimiwa William Ruto saa hii katika kwenye taifa la Kenya kwa sababu kila kitu imesambaratika. Kama ni biashara ya Wakenya imesambaratika, kama ni ugumu ya maisha imezidi kukua zaidi, kama ni ukosefu ya hela kwa mfuko imezidi kukua zaidi. Ndiposa kuuza sera ya William Ruto ni ngumu, kama kuchukua nguruwe uende upeleka katika kwenye ile chumba cha maombi ya jamii ya Waislamu. Ndugu yangu, the reality yenye iko kwenye taifa la Kenya kwamba vitu zimekuwa tofauti, maisha imekuwa ngumu, kusomesha watoto imekuwa ngumu, kila kitu imechakaa, kila kitu imezidi kukua ngumu kwa Mkenya ya kwa kawaida. Aswa kuna baadhi ya jamii ambao walikuwa wanaamini ya kwamba kama mtu yao wawili watatu wako ndani ya serikali, wako na mikono mizuri kupata miradi ama kupata kuajiriwa ama kupata ile miradi ya serikali, lakini chini ya uongozi wa Daktari William Ruto hayo yote haipo. Unapokuwa waziri, unakuwa waziri wa jina ambaye anakula mshahara, lakini hauna uwezo wa kuleta maendeleo yoyote kwenye ngome lenu. Hapo ndiyo Mheshimiwa Daktari William Ruto amejikuta ya kwamba serikali lake, chama chake ya UDA inazidi kuyuyuka kila kuchao. Ni nini itafanya waombolezaji waanze kumsomea Mheshimiwa Machogu? Ni magani ambayo inaweza fanya waombolezaji wakataa ile barua ama ile rambirambi ya Mheshimiwa Daktari William Ruto? Kuna jambo, punda imechoka na punda imefika wakati punda aruse mzigo chini ili mwenye mzigo aanze kujipanga na mzigo lake. Mheshimiwa Daktari aanze kujipanga na serikali lake ya kwamba sisi kama Wakenya, ambayo sisi kama ni punda lake ambayo tunabebea mzigo mzito ya uchumi, mzigo mzito ya ukosefu ya hela, mzigo mzito ya kukosa kusomesha watoto, mzigo mzito ya kukosa fedha kwenye mfuko, wakati imefika turushe mzigo hii mzito ya William Ruto chini ili tuanze kujipanga sisi kama Wakenya. Hayo ndiyo maoni yangu. Yako ni yapi? Tuma maoni yako, nitasoma, tutajibu. Sema maoni yako kwenye comment section. Share video, like, comment. Alika rafiki na mimi wote ninawapenda wana Global Daily Update. Mungu azidi kuwabariki, nitazidi kukuja kwenu niwafichilia mapya. Niko hapa kwa ajili niaba yenu. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mchanganuzi wa kisiasa, tena ni mwanaharakati. Nitazidi kuleta mapya niwafichilie ngome inayofanyika ndani ya taifa letu la Kenya. Mungu akuwe nanyi, ninawapenda nyinyi wote. Asante, zidi kuwa nami.